Alright, basi karibu sana tena katika makala haya ya BibliaWaziWazi. Unapoona mchungaji hivi, mchungaji Boniface Makanda, unajua vizuri kabisa ya kwamba wakati umetimia wa BibliaWaziWazi. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili. Karibu sana mchungaji Boniface Makanda. Katika kipindi ambacho kimepita ume lay foundation, ukatupatia utangulizi wa maagano, na leo sitaki ukose hii, yeyote asikose tafadhali, yeyote asikose, kwa sababu leo unasema ya kwamba kuna ukweli, kuna some facts, kuna uhalali tu na kuna mambo ambayo hayawezi yakabadilishwa kuhusiana na maagano. Hapo ndipo sasa mambo ambayo hatuwezi tukabadilisha kuhusiana na maagano. Karibu mchungaji.
Asante sana. Ningependa msikilizaji wetu na mtazamaji pia aweze kufahamu hivi ya kwamba uhalali wa maagano ni kwamba maisha ya mwanadamu kuinuliwa ama kuanguka inakontroliwa ama inakuwa managed na the type of covenants ama maagano ambayo yako katika maisha yake. Aina ya maagano itafanya maisha yako yaendelee vizuri ama yaendelee vibaya. Na tunapoongea kuhusu maagano kati ya mwanadamu na Mungu, inamaanisha kwamba ni mambo ambayo Mungu aliweka pale ya uhalali na ya ukweli, ambapo inamaanisha kwamba ni kama Mungu alikuwa anaapa, anapeana ahadi, nadhiri, anakubaliana na mwanadamu ya kwamba hey, hivi ndivyo ilivyo. Na katika maagano haya kuna mambo ambayo yanafanyika katika ama yanafanyika baada ya madhabahu kuwekwa, na haya ndio yanasababisha watu wengi wanaingia katika mitego ya kutapeliwa, kudanganywa na pia kuumizwa. Jambo la kwanza ambalo yafaa uelewe katika maagano ni kwamba kila agano linaishi
Kila agano linaishi.
na kila agano litabaki hai hata kama yule ambaye alilifanya ataondoka.
Hiyo ni kali sana.
Ni kwa sababu agano ni kuumba kitu kinachoendelea kudumu na kuishi na kukaa na kufanya kazi na kufunction katika maisha ya mwanadamu katika ulimwengu wa rohoni, lakini pia inadhihirika katika ulimwengu wa nje. Katika Kiingereza nasema kwamba a covenant will always and forever remain alive even if the ones who made them are gone. Kwa hivyo naam,
Okay, hebu ngoja. Ni kitu gani kitafanya hilo agano libaki na uhai licha ya kwamba wale ambao waliweka maagano wameenda?
ni maneno ambayo yanatumika katika kuweka agano hilo, vitu ambavyo vinatumika ambavyo pia tutaangalia katika kipindi kijacho. Vitu hivyo vikishawekwa katika maagano, hata wewe ambao uliweka, hata ukisahau bado linaishi. Wacha nikuambie, nadhani kwa kipindi kingine kuna wakati fulani ambapo tulikuwa tunajifunza, kuna vijana wa kike na wa kiume ambao walikuwa wamependana na kisha baadaye wakasema wataoana, wakafanya vituko, wengine wakashiriki mpaka damu, wakajikatakata. Nilisikia wakati wengine walijikata wakamwaga damu yao kwa glass, wakaweka maji, wakakunywa, wakasahau.
Nishawahi sikia, ndio.
Na baadaye vituko kama vile ambavyo vinahusika katika maagano, maana kuna vituko, kuna vitu ambavyo vinahusika katika maagano. Wakati vitu hivyo vimehusika katika maagano, ukweli na uhalali wa mambo ni kwamba hata wale waliovifanya wakienda, agano halifi.
Ndio.
Ni kama kwa mfano ukizaa mtoto hata ukifa, unless mtoto huyo akose kupata utunzi ama ulezi bora, lakini hata mama wa mtoto akifa ama aondoke katika equation, mtoto huyo bado maisha yake inabaki hai, anabaki akiwa anaishi hata kama wazazi hawapo. Na ndiposa tuna watoto mayatima lakini wamegrow, watu mayatima ambao wamegrow kiasi ya kwamba wana survive ijapokuwa walioweka maagano hayo hawapo tena. Hivyo basi agano hata aliye, ndiposa uwe mwangalifu na uwe very careful that whatever covenant you make anywhere, it will work for you, it will work in you, it will work against you.
Kwa sababu inaweza kukusumbua, ndio.
Itakusumbua, na sio tu kusumbua wewe, itasumbua mpaka wale ambao wanakuja nyuma yako, because covenant will control how you live and behave today, and how you live and behave today will affect those who come after you.
Nyuma yako.
Na wengi leo mateso ambao wanapitia ni kwa sababu ya maagano ambayo iliwekwa katika wakati fulani wa maisha yao, na hawajajua jinsi ya kushughulika na hayo madhabahu ama na hayo maagano.
Jambo lingine la pili ambalo liko katika madhabahu is that covenants always speak. Maagano siku zote yanabaki yakinena,
Ndio, yana sauti.
yana sauti. Na jinsi ukubwa wa chochote, kila mwanadamu anafanywa kuwa jinsi alivyo kwa sababu ya sauti ambayo inazungumzwa kumuhusu ama inaingia. Na ndiposa huwa naambia watu, usiruhusu watu kuongea mambo mabaya mara kwa mara kukuhusu.
Ndio, ndio.
Wakati kila wakati watu wanakulia, watu wanakulia, watu wanakulia.
Yes, yes.
Wakati in English nasema kwamba they are assassinating you spiritually.
Wow.
They kill you spiritually, they finish you spiritually.
Aha.
The more watu wanaongea kinyume, the more maisha yako yanaendelea kuathiriwa.
Na unajua watu wengi hawajui hivyo, hasa watu ambao wanapenda kutesa watu wengine.
Naam.
Na unapotesa watu nao watu wanaendelea kulia, wananena maneno mabaya mabaya.
Yes.
Kumbe wanaumba ulimwengu wako wa kiroho.
Wanakuumbia ulimwengu wa kiroho.
Ehe.
Because wacha nikwambie, hakuna muujiza ambao unatokea ama unafanyika wakati vinywa vimenyamaza.
Hiyo ni pointi tena. Sema tena.
Hii ni point nyingine tena. There's no time where life will be effective when the mouth is shut.
Yeah. Yes.
Maana maisha huumbwa na kinywa, maisha pia huharibiwa na kinywa.
Na kinywa ndio.
Proverbs chapter 18 verse 21.
Yes.
Maisha hujengwa na kinywa, huharibiwa na kinywa. Hata Mungu mwenyewe na kazi yake na uwezo wake wa uumbaji, he could do nothing until words were involved.
Yes.
Alipozungumza ndipo akafanya. Shetani vile vile katika kazi yake ya uharibifu kwa mwanadamu, shetani hafanyi chochote, haangamizi, haguzi mwanadamu yeyote mpaka wakati ambapo maneno inatumika. Leo hii wewe uhusiano wako na mtu yoyote, uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na mume wako ilianza na maneno.
Yes.
Na kupenda na kupenda pia. Tuishi pamoja, twende tuishi pamoja. Nitaishi na wewe, nitaishi na wewe mpaka kifo, mpaka kifo. Ni maneno yalihusika.
Ndio.
Kwa hivyo maneno huwa hayafi, na nyuma ya kila neno kuna roho ya yule analitamka lilo neno.
Yes.
Behind every word that is spoken, the spirit of the speaker of the same word is right there.
Every word, yeah. Yes. Yes.
Unaona?
Yes.
So whatever people speaks into your life, be it negative, my friend, wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu anaweza kuwa hajaokoka na anaongea vitu kuhusu maisha yako.
Yes.
Don't just take it lightly. Ni kwa sababu katika maisha haya tuko na vitu vinaitwa spiritual ranks. Kuna mtu anaweza kuwa diabolic katika ulimwengu wa rohoni, lakini rank yake katika ulimwengu wa giza iko juu. Hata zuia mambo ya Mungu kutokuja kutimia, lakini anaweza sababisha ya delay.
Yes.
Na hebu nikuulize swali, wewe unataka kununua gari wakati umefikia miaka 70, kwa nini?
Okay. Ndio. Hapana, miaka imesonga.
Utatumia nini? Unataka ununue gari kama bado uko kijana, kama una nguvu.
Una nguvu.
Na nilikuambia wakati mwingine, utamu wa gari sio kubebwa. Utamu wa gari ni wewe kucontrol, kucheza nayo na steering na kuzunguka nayo.
Kabisa.
Hivyo basi unapata kwamba wanadamu waovu wanaweza kosa kutostopisha baraka za Mungu kutotimia, but unaweza fanya delay ikue kiasi ya kwamba unapata hizo baraka kama umechelewa. Sasa ukipata baraka kama meno ishaisha kwa mdomo, utakula namna gani kama ni nyama?
Na hapo kuna hekima kubwa sana, hasa kwa wale ambao ni watu wa kanisa ama watu wameokoka.
Naam.
Mtu anajua na kwamba mimi nimeokoka. Kwa hivyo hata maneno ambayo yanaweza zungumzwa yatanifanyia nini? So unakosa kuchukua ule ujasiri wa kukataa hayo maneno, wa kudeal na hayo maneno.
Ehe. Naam. Wa kudeal na haya maneno. Naam.
Hiyo nayo inakuwaje mchungaji?
Wacha nikuambie, tatizo kubwa ambalo lisababisha uangamie kama Mkristo ambao umeokoka ama hujaokoka ni kutofahamu ama kukosa maarifa, kuwa mjinga ama kutoelewa. Biblia inasema kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba ukikosa kupata maarifa ama elimu ama kufundishika, Mungu atakukataa, atakutema, hata ruhusu uwe mfalme ama utawale.
Ndio. Ndio.
Na sio hiyo tu peke yake, hata ruhusu uzao wako utawale. Ni kwa sababu gani? Ya kutopata elimu, ya kutoelimika.
Ndio.
Usipoelimika, na ndiposa tuko hapa leo ili tumuelimishe mpenzi msikilizaji aweze kujua ya kwamba hey, hivi ndivyo mambo yalivyo.
Kabisa. Kabisa. Wow, powerful.
Very powerful.
Bado tunasonga mbele mtazamaji, na swala hili la maagano. Kwa hivyo mchungaji amesema kitu ambacho ni cha manufaa sana, ya kwamba maagano kuna kitu ambacho kinatumika sana na ni maneno. Kwa hivyo Angalia maneno ya aina gani ambayo unazungumza yasije yakakufunga na yakafunga mpaka uzao wako. Ni ndani ya Biblia Waziwazi, ukiwa nami hapa Mama Taifa Evah Mwalili na mchungaji Asante sana kwa leo, tufike pale.
Boniface Makanda.
Stand by kwa kipindi ambacho kinakuja. Asante.